Rais Jose Murillo Vaz amesema hayo katika ujumbe wa barua uliowasilishwa kwa Rais Magufuli na mjumbe maalum wa rais huyo Jenerali Omar Ebalo Ikulu jijini Dar es Salaam. Amesisitiza kuwa nchi hizo ni marafiki wa muda mrefu, hivyo ameomba urafiki na mahusiano hayo mazuri yaendelee na kumhakikishia kuwa nchi yake itaendelea kuenzi ushirikiano huo. Aidha, Rais Jose Murillo Vaz amempongeza Rais Magufuli kwa kuchaguliwa kwake kuiongoza Tanzania katika awamu ya tano na amemwalika kuitembelea nchi ya Guinea Bissau ili kuimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. Kwa upande wake, Rais Magufuli amemshukuru Rais Jose Murillo Vaz kwa kumtuma mjumbe maalum kwa ajili ya kumletea ujumbe wa pongezi na amemhakikishia kuwa Tanzania itaendelea kushirikiana na Guinea Bissau. Amesema yeye na serikali yake yupo tayari kuimarisha uhusiano na ushirikiano na Guinea Bissau ili mataifa hayo yaweze kunufaika zaidi.
Guinea-Bissau and Tanzania is the same history with Baba and Amilcar Cabral, and this is why my president sent me here to give his greet and then to wish the president John the long life and then to try to see which kind of cooperation South-South we should to make ground.
Wakati huo huo, Dr. John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa Ikulu jijini Dar es Salaam. Ni Hamisu Wali, ZBC.